Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo. Wafugaji wa samaki vizimbani katika ziwa Victoria, eneo bunge la Budalang'i huko Busia, wanasema mbinu hiyo imesaidia kuongeza idadi ya samaki katika ziwa. Kutoka kaunti nambari 40, huyu hapa Jane Cherotich na taarifa kamili.
Kutokana na changamoto zilizokuwa zinawakumba wavuvi, idara ya kilimo na serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa ufadhili wa mpango wa Climate Smart ilianzisha mfumo mpya wa ufugaji wa samaki vizimbani miaka 4 iliyopita. Katika ufuo huu wa Mulukoba, wafugaji samaki vizimbani wanavua samaki kutoka katika vizimba 31 vilivyofaidi zaidi ya wafugaji 1500. Vizimba hivyo kadhalika vimepunguza mzozo ya mipaka baharini baina ya wavuvi wa Kenya na wale wa Uganda.
Imeaddress issue ya conflict ambayo imekuwa ya maji katika na wavuvi, imeaddress issue ya fish for sex ambapo saizi wa mama wetu, na niko hapa na mmoja wa mama pia atazungumzia ya kwamba mama saizi anakuja na pesa zake ananunua samaki ziko tayari, nakuta saizi imesaidia kabisa, samaki wanapatikana kwa wakati unaofaa.
Mradi ikiendelea hivi na kikundi ama watu 20, watu 10 wako shwari kwamba mwaka unapoisha ama miezi 8 zinapoisha watapata faida yao ya 120,000, 150.
Kilo 800 za samaki zilivuliwa na kuuzwa moja kwa moja. Wengi walionufaika wakiwa ni wanawake, walemavu, wajane na vijana. Biashara hii inatarajiwa kuinua uchumi wa eneo hili.
Sisi wamama wajani tuko na wachukuu wametuachia, na sana tuko wamama 100 na wenye tunapata faida kwa kutoka kwa hii keji. Hata tunaomba mutusaidie tena muongeze ikuwe nyingi.
Wafugaji na wafanyabiashara wa samaki wamesema kuwa mpango huo umepunguza changamoto nyingi zikiwemo zile za kuibiwa vifaa vya uvuvi, kando na wanawake wafanyabiashara wa samaki kudhulumiwa kijinsia.
Kama hapo kitambo hakukuwa mtu ungeenda hadi Thika, mtu ungeenda hadi Sigima huko Kajiado ama Kisumu. So fish cage generally ina umuhimu sana.
We have about 11 tons of fish that is ready for harvesting. Huu mradi wa fish cages ulianzishwa in 2013 as a pilot phase na County Government of Busia kusupport community, na owing to the fact that bahari imekuwa depleted, haina samaki, so we wanted to give an alternative source of livelihood kwa fishermen ambao wamedepend kwa the lake resource kuweza kupata samaki. We also wanted to help increase production in the aquaculture sector. Ni mradi ambao ulianza na ukasaidia sana the community up to including kusaidia wanafunzi. We have about 468 students ambao walinufaika kutokana na huu mradi wa samaki.
Jumla ya tani 11 za samaki ziko tayari kuvuliwa kutoka vizimbani. Kaunti ya Busia ikiwa na uwezo wa kuzalisha tani 180 za samaki kila mwaka.
So hii mradi ina support the fishing community. We've put quite a number of initiatives to increase that production. So we are targeting about 200 to 2,000 tons annually.
Hatimaye ni msimu wa kuvuna samaki kwa wakulima hapa Busia ambao walifuga samaki wao kwenye vidimbwi hivi vilivyoanzishwa na serikali ya kaunti hii ili kukabiliana na upungufu wa samaki ziwani Victoria. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.